Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Kuna mahali Mungu anakuja kumtokea, miaka imepita, anamwambia kuanzia sasa utaitwa Abraham bali utaitwa Ibrahim, kwa kuwa wewe utakuwa baba wa mataifa. Unaelewa maana yake? Wewe unaona tu akitamka jina pale, alikuwa atamki jina pale, alikuwa anamwambia Abraham ni baba, baba ambaye ni baba wa mtoto, ni baba wa familia yake. Lakini wewe nakubadilishia mfumo wa maisha. Wewe sio mtu wa kawaida, na hata baraka nitakazopitisha kwako sio kwa ajili ya watoto wako tu, lakini itakuwa kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mataifa mengine ambao sio watoto wako. Haleluya! Kwa hiyo napitisha mfumo wenye nguvu ndani yako, sio nguvu ya rohoni peke yake, lakini na nguvu ya kiuchumi, lakini na nguvu ya kijeshi, lakini na nguvu ya kumiliki na kutawala.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu.
Niko mbele zako jioni ya leo. Roho Mtakatifu, useme na mimi tena, niko tayari kusikia. Zibua masikio yangu ya rohoni yapate kusikia sauti yako jioni ya leo, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo unihudumie Bwana, kwa damu ya Yesu ninajiachilia kwako na uleta moyo wangu kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Unihudumie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa uko tayari kunihudumia jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. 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 Basi naomba ukae kwenye utulivu kwa muda ambao Mungu anatupa kusikiliza kile ambacho anataka jioni ya leo. Na Roho Mtakatifu ni mwema na yuko hapa katikati yetu. Amen, amen. Kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Kufanywa upya, nilikwambia, ni kitendo cha badiliko la mtu kutoka hali fulani ya zamani au ya kale iliyopoteza mvuto, ubora au hali ya uharibifu na kuingia au kuingizwa katika hali mpya yenye ubora wa hali ya juu kimungu. Nilikupa mfano nikasema kiroho mtu anafanywa upya kwa maana hii, kutoka katika utu wa kale na kuwa na utu mpya wa ndani wenye mfano na sura ya Mungu. Nilikusomea Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakolosai sura ya 3, kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukafungua waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Kwa hiyo niliweza kukueleza juu ya habari hizi za Wakolosai, namna ambavyo Paulo aliweza kuandikia waraka huu kwa wale waliokuwepo jana, na siwezi kurudia jana kwa sababu muda wetu pia ni mchache. Na nikakueleza anazungumza juu ya kuvaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake aliyeumba. Na unakumbuka jana nilikwambia kuna maneno mawili makubwa hapa kwenye kichwa cha somo. Kuna kufanywa upya na kuna kuwa mtu mwingine. Na tukaanza na neno mojawapo linalosema kufanywa upya. Amen, amen.
Na tukaona anapozungumza juu ya mkivaa utu mpya, anaowaambia hawa sio wapagani, wanasali hawa, wameokoka, na wengine inawezekana walikuwa ni watumishi huko Kolosai. Ndio anaowaeleza, anasema msiambiane uongo. Asingewaambia msiambiane uongo kama hawaambiani. Na kwa kanisa hili habari ya kuambiana uongo nilikwambia jana, haukuwa tu ule uongo wa kawaida, lakini ulikuwa uongo mpaka kwenye mafundisho. Haleluya. Haukuwa ule uongo tu wa kuambiana huko nje, lakini ulikuwa uongo mpaka madhabahuni. Wanafundishana vitu ambavyo sio kweli. Amen, amen. Kwa akawaambia msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Nikakueleza habari ya utu wa kale. Utu wa kale anaozungumza hapa ni ule utu, ni ule mwenendo, ni zile tabia ambazo kabla hujaokoka ulikuwa nazo. Haleluya. Anazungumza juu ya yule mtu ambaye alikuwepo kabla hajaokoka. Nilikueleza jana, kabla hujaokoka ulikuwa muongo, ulikuwa mzinzi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Lakini unapovua utu wa kale, maana yake zile tabia zinaondoka na huo utu. Na sio tabia tu, mpaka mfumo wa maisha. Haleluya. Mpaka mfumo wa maisha unaondoka na huo utu wa kale. Na nikakueleza, anasema mkivaa utu mpya, mkivaa utu mpya. Na nikakueleza anaposema kwa kuwa mmevua, hasemi mmevuliwa, mmevua. Mmevua. Hasemi nimewavua, anasema ninyi mmevua. Amen, amen. Nikakwambia kumbe unapookoka kuna vitu Mungu pia anasubiri ndani yako wewe ukubali kufanya maamuzi. Anapoiokoa roho yako, kuna vitu anasubiri na wewe muhusika kwamba unakubaliana, na usije ukafikiri atakulazimisha. Kwa rehema yake na kwa pendo lake lililofunuliwa kwako ameamua kukuokoa. Lakini kuna vitu ataangalia unakubaliana. Sasa kukubali maana yake lazima ufanye maamuzi ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye maamuzi. Na nikakueleza unapofanya maamuzi ya kusema kuanzia leo sitaki kuwa yule ambaye nilikuwa kabla sijaokoka. Nataka nisiseme uongo. Nataka nisiwaze mabaya. Unapofanya maamuzi ya namna hiyo na kuchukua hatua na unaanza kutafuta ninawezaje kuishi bila kusema uongo? Vitu gani vitanisaidia nisiishi kwa kusema uongo? Vitu gani vitanisaidia? Unapofanya maamuzi ya namna hiyo, maana yake kibibilia unavua utu wa kale. Haleluya. Unavua utu wa kale na unavaa utu mpya. Na anasema mkivaa utu mpya. Sasa ukishavaa, kuvaa peke yake haitoshi. Kwamba sasa nimejua napaswa niwe naenda kwenye maombi, napaswa niwe nasoma neno la Mungu, napaswa niwe naenda ibadani, napaswa nikae namna hii. Okay, umejua. Kuvaa peke yake haitoshi. Anachozungumza anasema mkivaa utu mpya mkato. Kitu kingine anasema unaofanywa upya. Yaani umeshauvaa, lakini lazima uhakikishe huo utu uliovaa unafanywa upya. Yaani maana yake lazima uwe unafanywa upya ndani yako. Na unapofanywa upya nini kinatokea? Ili huo utu uliovaa ufungue mlango wa kupokea ufahamu. Biblia inasema upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Yaani ufahamu unaoshuka ndani yake unakuwa ni ufahamu unaofanana na yeye aliyeumba. Manake kwa lugha nyingine, huu utu mpya unapofanywa upya unarejesha kile kilichopotea Edeni, kinachoitwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya.
Unanielewa vizuri? Kwa sasa unaweza ukavaa lakini haufanywi upya. Neno unaofanywa upya nikakwambia ni kitendo endelevu, na ndio maana hasemi uliofanywa upya, hasemi utakaofanywa upya, anasema unaofanywa upya. Unaofanywa upya maana yake ni kitendo endelevu, kwamba kila wakati huo utu wa ndani unatakiwa kufanywa upya, na lengo la kufanywa upya ili wewe ukusaidie, wewe ambaye unafanywa upya katika utu wa ndani, kila wakati uwe na uwezo wa kupokea ufahamu mpya, ambao huo ufahamu mpya ni ufahamu utakaofanana na yeye aliyeuumba huo utu wa ndani. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo nikasema unaweza ukalizika tu nimeokoka, mimi ni mwalimu. Nikakutolea na mfano nikasema unaweza ukawa mimi ni mwalimu kama mimi hapa ninavyofundisha, lakini utu wako usipofanywa upya kila wakati, usipofanywa upya, ufahamu wako unakuwa dormant, ufahamu wako unakoma, unaishia mahali. Kwa hiyo utaishi kwa mapokeo ya kiroho, lakini hautakuwa unajua kinachoendelea kila wakati, kwa sababu ufahamu wako umekoma. Amen. Amen. Kwa niliweza kukueleza vitu vingi hapo, na nikakusomea kitabu cha Tito 3 mstari wa 4 mpaka wa 7 kama unakumbuka. Na kwenye hicho kitabu nikakuonyesha anayetufanya upya. Ukisoma hasa hasa ule mstari wa 7, anazungumza juu ya mambo matatu, kwamba kwa rehema yake na kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unagundua anayetufanya upya ndani yetu ni Roho. Sasa kama hatutamtambua au kumjua na kujua namna ya kuishi naye na kuwa na ushirika binafsi na yeye, maana yake hutaweza kufanywa upya. Na nitakueleza huko mbele kidogo, na nikakuonyesha mambo kadhaa, nikakusomea vitabu vingine na nikakwambia kufanywa upya ndiko kunakobadilisha mambo yafuatayo. Unakumbuka tulipoishia jana? Sasa nilikuwa narudia huko nyuma angalau wale ambao hawakuwepo waweze kupata kitu. Tuliishia kwenye jambo mojawapo kwamba kufanywa upya ndiko kunakobadilisha mfumo wa maisha. Mnakumbuka eh? Mfumo wa nini? Mfumo wa maisha. Kufanywa upya ndiko kunakobadilisha mfumo wa nini? Wa maisha. Mfumo wa maisha. Kwa hiyo mtu asipofanywa upya, hata kama anaomba Mungu amtoe hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa kweli hawezi kusogea. Hawezi kusogea. Kwa sababu hiyo hatua anayoiomba mbele za Mungu, angalia, ukienda mbele za Mungu kuomba hatua, Mungu akitaka kukusaidia, anachofanya anakufanya upya kwanza wewe. Unapoomba hatua fulani kwa mambo ya kiroho, unataka umjue Mungu zaidi, unataka kukaa na Mungu zaidi, unataka kujifunza kutembea na Mungu katika ngazi nyingine. Anachofanya hakupeleki kwenye hiyo ngazi kwanza, anakuja kwako kukubadilisha, anakuletea badiliko. Badiliko atakaloleta kwanza ni la kimfumo, la kimfumo. Na mfumo unapokuja, hata wewe muhusika unaopokea, kuna vitu utakapoanza kuviishi mpaka wewe mwenyewe mwanzoni unapopokea utakupa shida, utawapa shida mpaka watu waliokuzoea, kwa sababu kuna vitu utakubana. Ulikuwa unajiachia, huwezi jiachia. Ulikuwa unaweza ukaenda tu mahali ukapiga stori na hakuna shida yoyote, lakini mfumo mpya unapoingia Unakuja na vizuizi vingi, huwezi kuwa huru kama vile zamani, kwamba ngoja nikapige tu story, ngoja nikaongee tu, na mpaka kuongea kwako kunabadilika, kwa sababu mfumo ule umebeba tabia nyingine kabisa. Haleluya! Mnanielewa watu wa Mungu? Mungu anapokutoa kwenye mfumo wa kitumwa na anakuweka kwenye mfumo wa uwana, mwana wa ufalme, kuna vitu atavibadilisha. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Na ndio maana nikaongea sana kwenye mfumo. Kwa mfano, nilikupa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 9 mpaka wa 12. Ngoja tusome hapo. Jana hatukusoma. Unisikilize vizuri. Jambo la kwanza Mungu anapokufanya upya, jambo la kwanza linalobadilika ndani yako ni mfumo wa maisha. Anakubadilishia mfumo wa maisha. Kutoka 14 mstari wa 9 hadi wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 9 unasema, Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake. Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahirothi, kukabili Baali Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Usisahau hayo maneno. Ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Na nikakueleza jana, sasa wakati naeleza kabla sijakusomea, hii ni habari wana wa Israeli ambao leo wanabeba picha ya kanisa. Unanielewa vizuri? Wana wa Israeli ambao leo wanabeba picha ya nini? Kanisa la Mungu. Mungu aliwaokoa kutoka utumwani. Walikuwa wamefikia mahali pa mateso mazito, wanatumikishwa, wananyanyasika, na utumwa wao ulikuwa mgumu, hasa pale walipojaribu kutaka kutoka. Fuatilia watu wengi, anapopata ufahamu, anapoingia kwenye maombi yanayotakiwa yamvushe mahali alipokaa kwa muda mrefu, vita inainuka zaidi. Anaweza akashangaa mpaka watu waliofikiri ataomba nao wanainuka kinyume chake. Kwa nini? Saa unapotaka kutoka ndio saa uchungu unakuwa mwingi. Kwa hiyo wana wa Israeli, wakati Musa anaenda anaongea na Farao kwamba Bwana ameniambia, amesema waruhusu watu wake waende wakamwabudu yeye, waruhusu watoke, uachie watu wake. Farao aliposikia akakasirika, akatoa agizo kali, wakanyang'anywa mpaka nyasi na vitendea kazi, lakini wakapewa kazi ya kuleta vile vile, wafyatue tofali vile vile, wafanye kazi vile vile, lakini huku wamenyang'anywa nyasi. Kwa hiyo wakawa wanaenda kujitafutia. Ule utumwa ukawa mchungu kuliko kabla. Na unajua wakati huo Farao alikuwa amepitisha na sheria, wanawake wote wa Israeli ukipata mimba ya mtoto mwanaume nini kinatokea? Anatakiwa achinje. Sasa wewe ni rahisi tu kuona kwamba wanaume walikuwa wanachinjwa. Uliza vilio vya wale wanawake, walikuwa na hali gani? Kwa utumwa ulipokuwa mkubwa sana, Mungu akafanya miujiza mikubwa, akatoa mapigo 10. Pigo la 10 ndilo lililowatoa Israeli, na hilo pigo lilihusisha damu. Ilikuwepo adhabu, na saa hiyo hiyo ilikuwepo kutoka. Yaani wengine wanakufa, wengine ndio wanatoka. Unanielewa? Mzaliwa wa kwanza wa Misri ilitakiwa afe ili wana wa Israeli watoke. Kwa hiyo kama unafuatilia Biblia vizuri utagundua Kwamba miungu iliyokuwa inampa nguvu Farao ilikuwa inasimamiwa na lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa ili ipoteze nguvu lazima Mungu ukisoma Biblia yako inasema Mungu akaiadhibu miungu ya Misri. Aliiadhibu kwa namna gani? Kuwaua wazaliwa wa kwanza. Alipowaua wazaliwa wa kwanza, miungu ya Misri ikakosa malango. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaeleza wazi, wakatoka kwa mkono wa Mungu, wakaiona ile ishara. Na angalia kitu Mungu alifanya, hawakutoka hivi hivi. Kwa unagundua walikuwepo kule, wako utumwani, lakini ni taifa la nani? La Mungu, wana wa maagano, lakini wako utumwani. Walipokuwa wanatoka hawakutoka hivi hivi. Kasome Biblia yako. Mungu aliwaambia akasema, hamtoki mikono mitupu. Kila mtu aende kwa Misri amwambie nataka dhahabu, nataka masufuria. Wakawateka nyala wa Misri. Yaani unafika unagonga, nipe dhahabu, na wanatoa, chukueni mwende, tusije tukafa wote, chukueni mwende. Kwa hiyo wakawateka nyala wale ambao walikuwa na nguvu kuliko wao. Nani alifanya hayo? Ni Mungu alifanya hayo. Kwa hiyo hawakutoka wao peke yao, wakatoka na watoto wao, wakatoka na mali zao, wakatoka na ng'ombe zao, wakatoka na vingine walivyoviteka kwa Wamisri. Hapo unagundua kumbe hakuna kutoka kizembe kizembe. Ubabe ndio utakao kusaidia. Unateka nyala. Haleluya. Na walipotoka, unisikilize, walipotoka wameanza safari, wanafurahia, Mungu ametutoa utumwani. Walipofika mahali, Farao akasema hatuwezi kuwaacha waliotujengea miji, nani atatujengea miji tena? Nani atafanya kazi zao? Wakawafuatia. Walipowafuatia, Israeli wakiwa mbali wanaliona jeshi, hofu ikawajaa. Angalia, ukitaka kujue hofu ilipowajaa walikumbuka nini? Hawakumbuki msaada wa Mungu. Wanaona ni heri kuwa watumwa kuliko kutembea na Mungu. Sijui kama mnanielewa. Nitaka niseme nini? Nitaka niseme hivi. Mungu amewatoa Israeli Misri. Ilikuwa rahisi Mungu kuwatoa Israeli Misri, lakini haikuwa rahisi Mungu kuitoa Misri au kuutoa utumwa ndani ya Israeli. Unarudia tena. Ilikuwa ni usiku mmoja tu walitoka Misri na wakashangilia, lakini ilimgharimu zaidi ya miaka 40 Mungu kuitoa Misri ndani ya Israeli. Fuatilia Biblia yako. Kila mahali walipofika walikumbuka kurudi Misri. Kila mahali walipofika walikumbuka masufuria ya Misri. Kila mahali wakikutana na changamoto wanawaza Misri. Maana yake Mungu amewaokoa awaweke huru, lakini hajaweza kutoa utumwa ndani yao. Chumbani kabisa, ukamweka kwenye sofa. Wewe unaziona ni sofa, ukafikiri atakaa aweke namna hii. Ye nyani moyoni. Ni rahisi kumtoa nyani msituni, lakini sio kutoa msitu ndani ya nyani. Ataanza kuruka kwenye sofa akifikiri ni miti. Usicheke, ndio mambo yalivyo. Unisikilize vizuri. Ilikuwa sio rahisi. Kwa nini? Kuna mfumo bado haujabadilika. Ni kweli wametoka Misri, lakini mfumo haujabadilika. Kulikuwa kunahitajika kitu kinachoitwa wafanywe upya ndani yao. Maana yake wabadilishwe ndani. Oho, ngoja fungua Biblia yako, kitabu cha Warumi, Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12, nikuunganishia hapo unisikie. Tunaposema habari ya kufanywa upya, unaweza ukasema Mungu, kwa nini mimi niko hivi? Umefanywa upya. Ndani yako kunafanywa upya. Unaona kama vile Mungu anavyoona. Warumi 12. Warumi 12 mstari wa pili. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia. Anaposema lile neno namna, tunaweza tukasema jinsi, au tunaweza tukasema usifuatishe mfumo wa dunia hii. Kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia hivi, msiubebe mfumo wa dunia hii. Anaoandikia hawa usije ukafikiri ni wapagani. Kanisa la Mungu liko Rumi, wameokoka. Anapowatizama namna hii, wanasali lakini hawayajui mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Na inawezekana walikuwa hata wanaomba kwamba Mungu, tunataka tujue mapenzi yako, tunataka tujue mapenzi yako, lakini hawakuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Paulo anapotizama anagundua kiko kikwazo. Walikuwa na vikwazo vingi sana hawa ndugu. Fuatilia. Kwanza kuna maeneo utafuatilia walimkataa Mungu kwenye fahamu zao. Unanielewa vizuri? Lakini hawakuwa tayari kutoa miili yao kuwa dhabihu iliyo hai. Hawakuwa tayari. Roho inatamani kingine na mwili unatumikishwa kwa kingine. Roho inampenda Yesu, unataka kumhubiri Yesu, na mwili unataka zinaa. Kwa hawakuwa tayari kuitoa miili yao. Ndiye anawaambia ndugu, unaelewa lile neno ndugu na wasi, ndugu na wasi. Mtu yote aliyeokoka maana yake ni ndugu. Anapoambia ndugu na wasi, maana yake walikuwa ni wameokoka, ni ndugu zake. Lakini ule mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa lugha nyingine anasemaje? Msiruhusu mfumo wa dunia ukaongoza maisha yenu. Ndio kwa lugha nyingine, msiruhusu mfumo wa dunia, msiruhusu namna ya dunia hii ikatawala kwenye maisha yenu. Kwa hiyo anajaribu kuwaeleza na anasema hivi, anasema bali mfanywe, bali mfanywe. Hasemi mjifanye. Maana yake kufanywa upya huwezi kujifanya. Maamuzi ya kuvaa utu mpya ni rahisi, lakini kufanywa upya huwezi kusema naamua kufanywa upya. Maana yake kuna mwenye uwezo ambaye unatakiwa wewe umruhusu. Anasema bali mfanywe, maana yake hamtaweza kujifanya, yuko atakayewafanya. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema mfanywe upya nia zenu. Mkishafanywa upya, kwa nini mfanywe upya nia zenu? Mpate kujua. Sasa ukiangalia lile neno nia, ukienda kwenye Kiingereza linasema mindset au mind. Mind maana yake akili. Mind maana yake mawazo. Mind maana yake fikra. Haleluya. Lakini tafsiri nyingine, mind maana yake nafsi. Kwa anapozungumza mfanywe upya nia zenu, anazungumza juu ya nafsi ya mtu. Roho zao zimeokoka, lakini nafsi zao zina shida. Kuna mifumo zimebeba. Ile mifumo ni kizuizi cha wao kuwa na ufahamu wa kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Fuatilia leo tunapokwenda katika siku hizi za mwisho na nyakati za mwisho ambazo kanisa linakaribia kunyakuliwa. Fuatilia uone, utaona moja ya kitu kigumu leo. Uliza watu maswali, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi? Unayajua mapenzi ya Mungu kwako? Mwaka ujao mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi? Naenda kwa imani, Mungu anajua. Unaelewa? Maanake hana hata uhakika. Lakini ukimuuliza umeokoka? Nimeokoka. Na ni kweli ameokoka. Lakini ule ufahamu wa kujua mapenzi ya Mungu haupo. Kitu gani kinazuia? Kuna maeneo hajafanywa upya.
Fanywe upya nia zenu. Okay, ngoja nikumalizie hapa. Ukisoma Biblia yako ile Mithali 23 mstari wa 7, wa 7a unasema aonavyo mtu nafsini, aonavyo nafsini mwake, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, King James New Version, yani tafsiri mpya ya King James au toleo jipya la King James, linasema hivi: afikilivyo moyoni mwake, afikilivyo ndivyo alivyo. Kwa angalia, ili awe tofauti na alivyo, lazima abadilike anavyofikiri. Oh, narudia. Ili aende hatua nyingine, lazima abadilike anavyoona. Atabadilikaje anavyoona wakati vile anavyoona amejengewa tangu ameokoka, amejengewa kuona hivyo? Anabadilikaje kuona? Unaweza kumwambia badilika, anabadilikaje? Kwa sababu ndivyo anavyoona, ndivyo mfumo umejengwa ndani yake. Sasa ili abadilike lazima afanywe upya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima afanywe upya. Unaweza ukawa unachukia kabisa maisha ya utumwa. Leo kuna watu wameokoka, lakini wanaonewa na nguvu za giza. Kuonewa maana yake sio haki yake, yaani sio haki yako wewe kunyanyaswa na nguvu za giza. Mwingine hajafungwa, mapepo hayajamuingia ndani, lakini mapepo yamemzuia, hawezi kuwa na pesa mfukoni, ila ndani yake hajaingia, lakini kuna nguvu inamwekea limitation, huwezi piga hatua. Ameokoka, anasema ninaye mfalme wa amani Yesu Kristo wa Nazareth, lakini hana amani maisha yake yote, lakini ameokoka. Anajaribu kujiuliza, mbona kama ni kusali na sali, kama ni kwenda kanisani naenda, kama ni kutumika natumika, lakini sina amani kwenye maisha yangu, sina furaha. Na anaweza akaa naimba mpate Yesu upate amani, lakini ye mwenyewe anayeimba hana. Kwa Yesu kunalipa na chenji inabaki, lakini hana hata hiyo inayolipa. Unaelewa maana yake? Ushabiki. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo anaimba kitu ambacho na yeye mwenyewe hakielewi, alafu anafurahi tu na anaridhika na anaridhika na ile hali, anasema hakuna shida. Kwani kuna shida gani? Na saa nyingine mwingine anaichukia ile hali kabisa, hata akiingia kwenye maombi analia na machozi, lakini kile anachokitaka hakiji. Kwa nini hakiji? Hicho unachokitaka kije kikae kwenye mfumo gani? Unautaka mfumo wa kumiliki na kutawala wakati umejengewa mfumo wa kumilikiwa na kutawaliwa. Unasoma maandiko kabisa, yanakuambia wazi, yanasema alikununua akawafanya wengine wafalume na makuhani, si ndio? Nao wanamiliki juu ya nini? Unasema ninayo mamlaka ya kifalme, ninayo mamlaka ya kikuhani, ninatangua kwenye ulimwengu wa roho, kila kinachozuia hakitanizuia. Lakini ni kama vile umesema njooni mnizuie kuliko mwaka jana, kwa sababu unatamka sawa, lakini huo mfumo na hiyo mamlaka unayoitumia, je, ndani yako kuna mfumo wa kifalme? Kwa sababu mfumo wa kifalme ukija ndani yako, utaongea kama mfalme, utawaza kama mfalme, hata kama una mia mfukoni, lakini utatembea kama mfalme. Hata kama una chochote, lakini utawaza kama mfalme. Na Saa nyingine watu wanaokujua wanaweza akasema nafikiri anaanza kuchanganyikiwa huyu, hana lolote, lakini cheki anavyoongea ni kama anatawala vitu fulani. Hawajajua kwamba kuna mfumo uko ndani yako. Vile wanavyovisema wao hawajajua kwamba havionekani sasa, lakini mbele ya safari vitaonekana. Kwa kuwa kabla ya vitu lazima mfumo utangulie kwanza, lazima mfumo utangulie kwanza. Ndio maana Mungu hakumpa Ibrahimu Isaka, alianza kujenga mfumo kabla ya kumpa Isaka. Mungu hakumpa Ibrahimu ng'ombe nyingi na fedha nyingi, alimjengea mfumo kwanza, ndipo akampa hivi vingine. Na wakati anajengewa mfumo ulikuwa wakati wa maumivu. Anatembea na Mungu lakini hana mtoto, anatembea na Mungu lakini ni tasa, anatembea na Mungu lakini hakuna kinachoendelea, anatembea na Mungu lakini njaa inaua mpaka mifugo yake. Lakini Ibrahimu alijua ya kwamba Mungu anatengeneza mfumo mpya ndani yangu, na ule mfumo ukikamilika, haya yote aliyoahidi lazima yatatokea. Haleluya! Wewe unataka yatokee kabla ya mfumo? Haiwezekani. Na yakitokea yatakuua, kwa sababu hayana mfumo. Jesus. Kuna mtu ananielewa? Kwa wana wa Israeli wametolewa na Mungu, ni watu walio huru, lakini wakiwa wamebeba mfumo wa kitumwa. Wanawaza kitumwa. Na ndio maana hata wakikutana na changamoto, na mpaka leo wako walokole wa namna hiyo. Akikutana na dhiki anawaza tu kwamba mimi nimelogwa. Yes. Hakuna anachowaza, chochote kinachotokea shetani. Nilijua tu shetani huyu. Nilijua tu wachawi hawa. Nilijua tu ukoo wangu, maagano yale ya mizimu. Ukimwambia juzi mlikuwa mnavunja madhabahu za mizimu vipi? Utasikia nilijua tu zile madhabahu. Kwa hiyo watu naweza nikakuongoza hapa tukavunja madhabahu za mizimu, lakini mfumo ukabaki ndani yako. Madhabahu hazina nguvu, lakini umebaki na mfumo. Mtumishi, sisi ni maskini. Sisi Bwana ndio magonjwa yetu haya, ndio maisha yetu. Na ngoja nikwambie, kuna watu wamejengewa mpaka mifumo, wakiwa vijana wanafanikiwa. Akishaanza kufika miaka ya 50, 55, kila aliyefanikiwa anaanza kuuza kila alicho nacho. Alafu kama alikuwa na viwanja na nyumba anaziuza zote. Akibahatika anaweza akaenda kukaa nyumba ya kijijini. Mwingine anauza mpaka anarudi tena kwenye kupanga. Kinachomcontrol ni nini? Mfumo. Mfumo unakataa. Unasema hatuna watu kama nyinyi. Nilikuwa namwombea mtoto mmoja anateseka kweli, na ni mtoto wa mtumishi wa Mungu mzuri. Alikuwa anateseka, kanasoma sekondari, kanateseka sana. Sasa wakati tunakaombea, nguvu za Mungu zimeshuka. Kumbe kila akienda anaumwa, kila akifanya hivi anaombewa, kwa anaishi kwa maombi. Familia inamuombea. Kwa hiyo hata kumuona tu shule ni kwa sababu maombi yanapigwa. Sasa wakati tunamuombea nguvu za Mungu, unajua kuna kiwango cha nguvu za Mungu kikidhihirika, kinafunua mambo ambayo hayawezi kudhihirika kwenye kiwango fulani. Mnanielewa? Ndio maana kwa nini tunahamasisha mtu hata kama anaomba aendelee kuomba, aendelee kuomba, kwa sababu kuna kiwango cha nguvu za Mungu ambacho huwa kinahitajika ili kiweze kudhihirisha mambo ambayo yasingedhihirika kwenye kiwango fulani. Hasa angalia, wakati tunaomba, yule binti maroho yakalipuka, yakaanza kulalamika, yanasema sisi hatutaki aende shule. Aulize hata baba yake, kwani kwenye ukoo wetu tunataka watu wenye akili kama huyu mtoto?
Kwa nini yeye ametokea kwenye ukoo na akili zote hizi? Yaani mfumo unamkataa yule mtoto kwa sababu ana akili eti. Kwa hiyo kinachofanya ateseke, kama angezaliwa mjinga asingeteseka. Kinachofanya ateseke ni ile akili alionayo. Kwa sababu mfumo kwenye ukoo wao unataka watu wajinga wajinga. Wajinga wajinga. Sasa amezaliwa mtoto ana akili, anateseka, anapata shida. Wewe ukafika mahali ukasema mtoto wangu ameharibika, ni mvuta bangi. Wewe unafikiri anapenda kuvuta bangi, kumbe kuna mfumo. Huyu mtoto alizaliwa na kitu ambacho mfumo wa hiyo familia na ukoo kwenye ulimwengu wa roho ataleta kitu ambacho ni kinyume na mfumo. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Kwa unaweza ukawa umeokoka kabisa na Yesu anakupenda, lakini ni mfumo gani ambao una nguvu unaoendesha maisha yako? Ni mfumo wa kitumwa au mfumo wa kiutawala? Unasema watu hawasikii sauti yangu, kila nikiongea hakuna anayenisikia. Wewe uongee wakusikie, wewe nani? Mfumo gani unabeba maisha yako? Wanaosikilizwa ni watawala. Wewe ni nani? Hawanielewi lugha. Wewe nani? Nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Oh, mimi ni mtumishi wa Bwana. Mfumo unaoongoza maisha yako ni upi? Ni upi? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kufanywa upya, moja ambacho Mungu anakibadilisha kwenye maisha yako ni mfumo. Na ukipata neema mfumo ukabadilika, nisikilize, hata kama leo unadharaulika, lakini nakuhakikishia hautadharaulika milele. Yaani ukipata neema ukafanywa upya ndani yako, mfumo ukabadilika. Jamani, mnisikilize. Unaweza ukawa mama, unaweza ukawa mwanaume, lakini hadi wajukuu zako kuna kitu wanasubiri kutoka kwako. Usipobadilisha mfumo wewe, hakuna atakayechomoka. Hayupo. Ni kweli utaimba haleluya hosana mbinguni. Unaweza ukaenda mbinguni kama kwa kunyakuliwa kutoka kwenye moto, kwa sababu ni ngumu sana hata kwenda mbinguni, kwa sababu mfumo unakukandamiza. Upendi kusema uongo, unakuwa muongo. Sasa muongo anaenda mbinguni. Upendi kuwa tapeli, unakuwa tapeli. Sasa tapeli anaendaga mbinguni, mzinzi anaenda mbinguni, mwizi anaenda mbinguni. Hujaona leo watu wanaiba mpaka kanisani, anaenda mbinguni. Watu wanafanya udalali mpaka kanisani. Kanunue mic, wamempa 150,000, anaenda kunegotiate na wa mic, anapata kwa 120,000, anasema hiki cha juu ni cha kwangu. Alafu anafikiri yuko salama. Mwizi tena anaiba mahali pabaya, pabaya kabisa, pabaya. Meandaa mkutano, kamati imekutuma kanunue kitu fulani, walikadiria kitakuwa ni 50,000, kumbe umefika kule kimeshuka bei 30,000. Unasema mbona nimewaletea wao, walichokuwa wanataka ni hiki, nimeleta 20,000 iko wapi? Umeweka mfukoni. Unafikiri uko salama, kinachokutesa unajua mfumo. Na mifumo ya namna hiyo kwanza imebeba laana. Mungu nibariki, anakubariki wapi? Kwa sababu ukishakuwa na imani ukiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema wale walio na imani ambao ni wamekuwa ndani ya Kristo, anasema wamekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Anasema walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa na imani. Hubarikiwa. Kwa lugha nyingine, wamepokea mfumo wa baraka Kwenye ulimwengu wa roho ambao Mungu alimtengenezea Ibrahim na wao wanao, kwa sababu tu wamekuwa na imani alafu wako ndani ya Kristo. Sasa cheki leo kwenye maisha yetu, kwa sababu ukibarikiwa, unajua baraka ya kwanza ni ipi? Wangapi wanajua baraka ya kwanza ni ipi? Unaifahamu baraka ya kwanza? Unaijua baraka ya kwanza ni ipi? Kwa sababu wewe ukisikia baraka unawaza kwanza gari, unawaza nyumba. Hiyo sio baraka ya kwanza. Unisikilize, unaweza ukawa na nyumba lakini unatembea kwenye mfumo wa laana. Kuna watu wana nyumba na magari lakini hawana maisha. Hawana. Na hii kitu kimeingia mpaka kanisani. Mtu akionekana na gari basi anaonekana yuko juu kiroho. Hamjui hata kama kazulumu mjane. Alafu kaandika tu Yesu amenipa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Lord. Sikiliza. Sikiliza. Soma Matendo ya Mitume 3. Ninapozungumza mfumo wa baraka unielewe. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa 25 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Angalia huo mstari unaosema. Ninyi mmekuwa, sio mtakuwa, mmekuwa. Unaelewa neno mmekuwa? Sio mtakuwa, mmeshakuwa watoto wa manabii na wa maagano yale. Maana yake yako maagano kwenye ulimwengu wa roho ambayo Mungu aliyafanya na baba zetu. Anasema mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mstari wa 26 unasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia. Sasa Yesu alitubariki baraka ya kwanza ya aina gani? Anasema ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hiyo baraka ya kwanza ambayo Yesu alitubarikia baada ya kufufuka ni kutujengea mfumo wa maisha ambao utamwepusha kila mtu na maovu. Na maovu. Hapa asemi nyumba. Huu mfumo peke yake ukishaanza kubeba maisha yako, ndipo unapoanza kuleta vyote vilivyofichika ndani yake. Hasa leo watu wanafundishwa Injili, toa Mungu atakubariki. Alafu kwenye mawazo yao atanibariki nini? Atanipa shamba. Lakini anasahau kwamba uongo umemshinda siku zote. Ni kaongo daima, kahuni. Toa, utabarikiwa. Sasa kwa kuwa hajui baraka ya kwanza ambayo mtu akiipata hiyo inatengeneza maisha halisi yatakayokuwa yanamfanya awe na muunganiko na mbingu. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo unaweza ukatamani mfumo wa baraka, lakini unatawaliwa na mfumo wa laana. Ngoja nikupe mfano. Ukilala wewe unaota ndoto gani? Tumishi, leo nimelala nimeota nimezama kabisa kwenye shimo.
Nimeota, yani nakwambia joka kubwa limesimama linanitizama hivi. Tena linaonekana ili limetoka kwenye ule msitu fulani kule kwetu Ukinga kule. Unaelewa? Jacob alipolala aliona nini? Ngazi imesimama mpaka mbinguni. Malaika wanashuka na kupanda. Akasema mahali hapa panatisha kama nini? Nani alitengeneza ule mfumo? Ibrahimu babu yake. Na wale wanaofuatilia watakuja kugundua inawezekana lile jiwe alilolalia ni moja ya mawe yaliyotumika na babu yake kujenga madhabahu. Sasa wewe unataka mfumo wa kuota malaika wakati baba zako wametengeneza mfumo wa kila anayelala kwenye ukoo aone majoka. Alafu unasema Bwana, Bwana. Lazima umtafute Mungu kwanza. Umwambie Mungu, mimi nimeokoka, nataka unifanye upya huku ndani. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie nataka unifanye upya. Unifanye upya huku ndani. Kwa nini unifanye upya? Unijengee mfumo mpya ambao huo mfumo haupo kwenye ukoo wangu. Haleluya. Haleluya. Wewe unafikiri kwa nini hujui hata kumtolea Mungu sadaka? Unajua kwa nini? Juzi nilikuwepo hapa kanisani, naona mtu amepiga suti anakuja kutoa, na tena hapa kanisani wameweka vyombo fulani hivi. Yaani ukitoa nchalalala inasikika. Nilikuwa hapa. Alafu haoni shida. Kapiga suti nzuri, ana smartphone, anatoa nchalalala kwa Mungu. Alafu anasema leo nimetoka kumwabudu Mungu Jumapili. Bado hujielewi. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujielewi na hujijui. Mnanielewa watu wa Mungu? Unasema mwalimu, kwa nini unaongea hapa? Moja ya kitu kinachotesa watu leo ni mfumo. Mfumo. Watu wanaokoka, lakini mfumo unabaki kutesa watu. Haleluya. Mfumo unabaki kufanya nini? Kutesa watu. Kutesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo unabaki kutesa watu. Yaani ukiwaza mambo mabaya wala huchoki kuwaza. Mwambie tumia muda huo kutafakari neno la Mungu. Huwezi. Kwa sababu mfumo unagoma. Kwenye mambo ya kiroho yanayohusu Mungu hatuna muda. Lakini kwenye mambo ya kijinga tuna muda. Tuna hekima kwenye mambo mabaya, lakini ni wajinga kwenye mambo mema. Wakati Paulo alisema muwe wajinga kwenye mambo mabaya, alafu muwe na hekima kwenye mambo mema. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotesa ni nini? Mfumo, system. Na ukisikia mfumo, maana yake paka kuna roho zinazosimamia huo mfumo. Na hizo roho, ikiwa mfumo umekushika, hizo roho namba moja zitahakikisha nini? Zitahakikisha haui na upako. Nikisema upako wengine hawajaelewa. Zitahakikisha haui na nguvu za Mungu. Unafunga, unaomba, lakini hakuna nguvu za Mungu. Kwa sababu ukiwa nazo zitakaa wapi? Zitakuzuiaje? Kwa hiyo zitahakikisha kama ni mwimbaji una sauti nzuri lakini hakuna upako. Zitahakikisha kabisa. Zitahakikisha. Na unajua nyingine zinahakikishaje? Angalia dalili moja wapo unaona. Zinahakikisha unajiona vibaya. Yaani mimi nimemwachia Mungu tu. Siwezi lolote. Yaani unajiona vibaya, yaani unajitafsiri vibaya. Zitahakikisha hiyo. Yaani huwezi kujitafsiri vizuri. Zitahakikisha unajitafsiri vibaya.
Na zitahakikisha unachukulia mambo ya ibada inayohusu Mungu aliye hai kikawaida au kimazoea. Ukisikia habari za Mungu aliye hai wala hujipangi, unaenda kimazoea, wala hujiandai. Kwenye maeneo yote zinakuhakikisha unaona mambo kwa ukawaida sana. Ukishaona dalili za namna hiyo, ujue kuna mfumo na ziko roho zinasimamia. Haleluya. Ujue kuna mfumo na ziko roho zinafanya nini? Zinasimamia. Na nielewa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimezungumza hapa kwenye mfumo, ujue badiliko la kwanza litakalotokea ndani yako unapofanywa upya ni badiliko la kimfumo. Ndio sababu naongea kwa mzigo namna hii, unielewe. Unataka kutembea na Mungu katika ngazi nyingine mwaka ujao. Unataka kuona vitu ambavyo hukuwahi kuviona kwenye maisha yako. Lazima Mungu akufanye upya ndani yako na akujengee mfumo mwingine. Haleluya. Na ndio maana wale waliokuwepo jana wanakumbuka nilivyokuwa nasisitiza saa 8 semina inaanza. Sasa kimfumo na kimazoea, wengi anakuambia ngoja niende, muda huu mtumishi atakuwa anasimama. Anasahau kwamba Mungu anajua kuna muda huu semina inaanza. Roho Mtakatifu yupo, malaika wapo. Na wengine unakuta miujiza yao imebebwa kwenye kusifu na kuabudu. Anasubiria neno. Maana yake unaenda hasa unafikiri ni wewe, kumbe kuna mfumo. Kuna mfumo. Na unajua hiyo mfumo, roho zikiwepo zinakwambia kabisa, wewe unafikiri unaweza kuomba wewe? Huwezi. Wewe ni wa hivyo hivyo. Na unasema ila kweli eti. Yaani mnatiana moyo na roho usizozifahamu. Wewe unafikiri Mungu anaweza akaongea sauti hiyo ndani yako? Mungu aliye hai. Mungu atakukuta unaficha ngano, atakwambia wewe ni shujaa. Mungu atakukuta umelala kitandani, atakwambia wewe ni mzima. Lakini ukisikia umelala kitandani unaambiwa hivi, unajua unakufa kesho. Mungu anazungumzaga hivi. Haleluya. Mungu atakukuta una kitu, atakwambia wewe ni tajiri. Alafu unatembea unasema mimi ni tajiri. Na saa hiyo huna kitu. Umeona lugha ya Mungu? Sasa unasikia zile lugha zinakwambia wewe huna kitu. Na unasema ila kweli. Ewa. Mfumo. Haleluya. Haleluya. Alafu maombi mengi, Mungu tutokee. Mungu nifanikishe. Ngoja nikueleze. Kwa mfano wengine tulipoanza jana, ukitaka ujue mtu ameanza kuzinduka, kuna kitu amesikia ndani na ameanza kujielewa, kuna mfumo anauhitaji. Unaweza usimwambie funga leo, utajikuta ameshaingia kwenye mfungo. Unaweza usimwambie usichukue sadaka yako usiweke kwenye bahasha, ukamwambia tu kesho unajua wengine hapa kwa sababu ya mifumo unasubiri mpaka siku ya mwisho wakwambie leo tuna bahasha maalumu, ndio unaanza kujipanga. Ujielewi wewe. Lakini wanaojielewa, yani mtu akijielewa anajua kuna kitu hapa lazima nishughulike. Ibrahimu Mungu alikuwa akijifunua, hakuna aliyekuwa anamwambia jenga madhabahu. Akishaona nimemsikia Mungu leo, nimeona Mungu akisema na mimi, anainua madhabahu saa hiyo hiyo, anaenda kutafuta sadaka saa hiyo hiyo, anaachilia sadaka, alafu Mungu anamwambia nimeweka agano na wewe. Sasa unasubiri mpaka mtumishi aseme kesho tutakuwa na kutoa sadaka, tutaambatanisha na maombi, mapokeo. Kinachokutesa nini? Mfumo. Mungu amesema na mimi leo, kuna jambo nataka nione Mungu akinisaidia. Nimesikia kabisa wakati mtumishi anafundisha. Kwa hiyo unasubiri mtumishi aseme kaandae sadaka yako. Mtu anayejielewa atagundua Mungu amesema na mimi. Mungu, kesho nakuja na sadaka.
Unajua anachohangaikia nini? Kuna mfumo nataka nione Mungu akinifanya upya ndani yangu na akijenga mfumo mwingine. Usifikiri Mungu alimbadilisha Ibrahim siku moja. Siku moja Mungu amemwita Ibrahim toka, akamwahidi kwamba atalibadilisha jina lako, tafanya hivi na hivi, lakini hakumbadilisha pale pale. Anasema uende mpaka nchi nitakayokuambia. Akaanza safari, ajui anakokwenda. Amefika mahali akiwa safarini, Mungu tena akamtokea, akamwambia nchi uliyokanyaga nitaupa uzao wako. Afu nchi anayomwambia ni nchi inakaliwa na watu na inaitwa jina lingine. Lakini bado akaendelea na safari. Amefika mahali ng'ombe wanakufa, njaa ni kali, anakimbilia kwenda kujificha Misri. Ameniambia atanibariki wakati ng'ombe wanakufa na njaa. Lakini kwa kuwa alijua kwamba hii kitu natakiwa kumsikiliza Mungu peke yake, akaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anakuja kumtokea, miaka imepita, anamwambia kuanzia sasa utaitwa Abraham bali utaitwa Ibrahim, kwa kuwa wewe utakuwa baba wa mataifa. Unaelewa maana yake? Wewe unaona tu akitamka jina pale, alikuwa atamki jina pale, alikuwa anamwambia Abraham ni baba, baba ambaye ni baba wa mtoto, ni baba wa familia yake. Lakini wewe nakubadilishia mfumo wa maisha. Wewe sio mtu wa kawaida, na hata baraka nitakazopitisha kwako sio kwa ajili ya watoto wako tu, lakini itakuwa kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mataifa mengine ambao sio watoto wako. Haleluya! Kwa hiyo napitisha mfumo wenye nguvu ndani yako, sio nguvu ya rohoni peke yake, lakini na nguvu ya kiuchumi, lakini na nguvu ya kijeshi, lakini na nguvu ya kumiliki na kutawala. Ndio maana anaambiwa uzao wako utamiliki milango ya adui. Maana yake malango ya adui hayatashindana na uzao wako yakashinda. Ndio maana huwezi kushindana na uzao wa Ibrahim ukashinda. Kwa nini? Umebeba baraka ya kumiliki malango ya adui. Na Biblia inasema mpaka leo, wewe ukishakuwa muamini Yesu na wewe unapokea baraka ile ile. Na Yesu mwenyewe akasema kanisa nalolijenga milango ya kuzimu haita. Unafikiri ile neno alianza yeye kutamka ni kutoka kwa Ibrahim? Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana sasa Mungu anapokujengea mfumo usiogope. Usiogope. Oh my God. Usiogope. Mungu anapoanza kukujengea mfumo usijidharau. Atakupitisha saa nyingine kwenye maumivu, lakini maumivu yenye kujenga mfumo. Ni bora maumivu yenye kujenga mfumo kuliko maumivu ya kuendelea kukaa utumwani, kwa sababu maumivu yenye kujenga mfumo yanaanza kufungua macho yako. Unaona mbele, unaona leo unalala njaa, lakini unaona mbele ukiwa haulali njaa. Unaona leo ni mnyonge, lakini unajiona mbele ukiwa jitu lenye nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfumo unatengenezeka. Na mimi ni maombi yangu kwenye semina hii kwamba wale ambao Bwana amewajalia neema aanze kutengeneza mifumo ndani yao, mifumo ambayo hata wanakanisa wanayotokea watasema tunawajua watu wa kanisa hili hawako kama wewe. Hizi nguvu ulizonazo umetoa wapi? Huu uchumi ulio nao umetoa wapi? Huu uwezo ulio nao umetoa wapi? Lakini wasijue kwamba ni mfumo Bwana ameutengeneza ndani yako. Na Bwana akikutengenezea mfumo, hey, ya. Wazungu wanasema you become unstoppable one. Unakuwa mtu asiyezuilika. Sio kwa sababu unaomba sana, kwa sababu iko nguvu juu yako ya kimfumo. Ndio maana ngojeni niwaambie, kuna mifumo ambayo huwa inafungulia matatizo na matatizo yanayoitwa matatizo mfumo. Unaelewa matatizo mfumo hayamsumbui mtu mmoja, yanasumbua kundi la watu, kuanzia mama, watoto, wajukuu, vitukuu, wote tatizo moja.
Matatizo mfumo, na yanakuwa kwenye ulimwengu wa roho, na mfumo unaozungumza ni wa kwenye ulimwengu wa roho. Mnanielewa nachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Mfumo unaozungumza ni wa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Mnisikilize watu wa Mungu. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 anazungumza, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale yamefanya nini? Ya kale ni yapi? Kumbuka ya kale ni yapi? Yapi ya kale? Vitu vyote vile vya kale, magonjwa ya kuonewa onewa, uchawi uchawi, kulogwa logwa, laana laana, yote yamepita. Sasa ukisoma pale amesema tu yamepita, yamekuwa mapya, lakini ujue kwamba hiki kiumbe kinapozaliwa kinazaliwa na mfumo mpya. Maana yake mfumo wa kale lazima upite. Kama mfumo wa kale haujaondoka kwenye maisha yako, haijalishi unasema Yesu ni Bwana, nakwambia kuna mambo hayataonekana kwako, kuna nguvu hautaiona. Na ndio maana lazima uamke, lazima uzinduke. Ikiwa kweli umeokoka, lazima umwambie Bwana, natamani unifanye upya, na unaponifanya upya nibadilishie mfumo. Nibadilishie mfumo. Kwa nini tunakuwa kwenye tatizo moja? Unagundua mimi nimeokoka sawa, lakini kuna mfumo. Unafikiri kwa nini Yesu akikuokoa anakupa mamlaka? Kwa sababu lazima uwe juu ya mifumo iliyokuwa inakunyanyasa. Hakupi mamlaka kwenda kula. Ndio maana kaangalie Luka 10:19 anasemaje? Nimewapa amri ya kukanyaga nini? Nyoka na nge na nini? Na nguvu zote, sio kidogo, za yule adui, wala hakuna nini kitakachowazuru. Unaelewa maana ya kukupa amri? Kasome Biblia ya Kiingereza pale inasema authority, maana yake mamlaka. Nimewapa mamlaka. Mamlaka ni haki ya kisheria aliyonayo mtu ya kuamrisha chochote na kikamtii. Haki ya kisheria. Kwa hiyo anasema nimewapa, sio nitawapa, nimewapa. Sasa unafikiri kwa nini anakupa mamlaka? Anajua kuna mifumo. Wewe umeokoka sawa, lakini kuna vitu vitashambuliana na wewe kuhakikisha hauyaishi maisha uliyoyapokea kwa Kristo. Sasa ili uyaishi lazima uvishinde vile, lazima ushinde hiyo mifumo.
Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa